Kwenye mfululizo wa vipindi vinavyokuonyesha hatua mbalimbali wanazopitia vijana 100 kutoka kata 17 za wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Hizi ni hatua za kutoka kwenye umasikini waliokuwa nao katika maeneo waliokuwa wakiishi kabla na familia zao kuelekea kujijenga na kujitegemea kiuchumi. Hawa ni vijana walioletwa porini kwenye makazi ya wanyama na vinyama kama vile fisi, nyoka wakali na wadudu wenye sumu kali. Hapa wakaanza kujengewa uwezo wa kuanza kujitambua kifikra, wakaambiwa ni kwa kiasi gani binadamu alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kwa mujibu wa maumbile aliyokuwa nayo kimwili na kiakili.
Gavin, msikilizaji wa VOTFM Stereo, akiwa anakuambia hivyo always on my mind, akiwa ameshirikiana vizuri sana na Sean Paul.
Weka mkwanja mezani uone palipo
Bwana wewe sikia nikwambie.
Tutatoka majipu mwili mzima mpaka machoni.
Majipu wapi? Sikia niwaambie hiyo miti hamna kutoa. Hivyo nafikiri mchezo. Ah, tutoi miti ya Hii.
Bado mabega yameshachubuka hapa.
Kwa ajili ya
Toka jana hapa ngozi
Una majipu.
Kwa rangu upendo wengine wanamaumiza tu, wengine Upatia rangu pendo wakarivunjana kuwacha vidonda. I'm a star, you are my girl,
New City from Lufwisi.
you are my star.
Edward. Bwana njoo tuende maji bwana.
Kweli jamani, tuendee maji, maana maisha bila msoto, maisha hayana ramani. Maskini shamgomea penyo,
Tunasaka. Sisi tunakomana maisha mpaka kieleweke. Tunapambana pambana na maisha haya.
eti tunapambana na maisha.
Hawafi.
Hapo umeongea neno. Kwani mvua inanyesha? Kibla.
Mm?
Mvua inanyesha.
Itanyesha.
Hamna
Mm. Kabisa.
Wewe kabisa.
Inawezekana, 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 inawezekana kijana kupata maisha bora. Inawezekana kijana kupata maisha bora. Inawezekana, inawezekana, inawezekana kijana kupata maisha bora. Inawezekana kijana kupata maisha bora. Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Mnakataa? Leo lazima tulale ndani leo. Hapa si bado kuta mbili tu afu tumalizie nyasi.
Na nyasi mnazo au mtatumia akili?
Nyasi? Kuna wawili wameshatoka wameenda huko kwenye nyasi.
Ah, okay.
Hapa tunakandika kandika tu, tunalanisha hizi kamba hizi zilainike.
Hii spidi ambayo mnapelekwa, huu unaizungumziaje?
Hii speed Brother Masudi, mimi naiona hii speed ni nzuri kiupande wangu mimi.
Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivyo kwa sababu bila kutufosi, ili kweli lengo la kuhamia kwenye hizi nyumba kwa muda ambao unatakiwa
Na kuanza production.
lisingetimilika. Sasa hivi ni bora hata watu tulale nje ili tuanze kufanya kazi. Leo Jumapili. Leo siku ya mwisho leo. Abdalla, kuna zile kamba za nani zile? Kamba zile za special zile za ukataji.
Ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2013 nakukaribisha kwenye kipindi cha Saturday.
Kuna aina mbili za kukandika nyumba za udongo. Unaona? Huu mkandiko wa haya matobo matobo makubwa makubwa ni mkandiko wa nyumba za Kinyamwezi.
Jamaa yetu anaitwa
Sawa, kabila la Kinyamwezi. Lakini kwa huku pia tulitengeneza, tuliweka miti karibu karibu hivi.
linaitwa
Unaona hii miti ilivyojipanga panga hivi kwa karibu karibu.
Tuwe yule Samba Pangala.
Unaona? Yaani huu ni mkandiko wa nyumba za Kisukuma. Umeona? Yaani huu hapa hutumii udongo mwingi sana. Ni tofauti na hapa kwenye hizi box kubwa kubwa ukiwa unakandika ina maana unatumia udongo mwingi sana. Ila hapa inakuwa kama vile ukuta tu. Ukishika huku ukiweka hivi udongo unakaa na huko utokezi. Unaona?
Kwa hiyo ujenzi wa Kinyamwezi ni wa sio wa economy, ni wa kutumia udongo mwingi zaidi.
Sio wa economy mwingi sana. Ila wa Kisukuma ndo wa kieconomy zaidi.
Mazingira gani ni kwa mazingira haya ujenzi upi ni mzuri zaidi?
Mimi naona ujenzi ambao wanaotumia watu wengi ni ule ujenzi wa wanapata zile nani series za Kinyamwezi zile.
Za kutumia udongo mwingi au kidogo?
Za kutumia udongo mwingi. Ila kwa sababu hapa tumekutana nyumba nzima, tumekutana wote Wasukuma, ndio maana tumejaribu kuweka tofauti kidogo. Upande fulani tumeweka Kinyamwezi, afu upande fulani tumeweka mjengo ule wa Kisukuma. Kwa hapa bwana, hapa tulivyo design, hii ni sehemu ya kupumzikia, au muda mwingine kama mvua inanyesha tunakaa hapa tunapika, tunaweka jiko letu hapa katikati tunapika, afu kuna madirisha makubwa tu ambayo yanaweza kupitisha hewa humu ndani. Ina maana wageni wote wanaishia hapa. Alafu hapa kutakuwa kuna mlango. Hii ni corridor moja ndogo sana ambayo tunapita sisi wahusika wanne wa hii nyumba. Wawili wanalala huku, wawili wanalala huku. Huu ukuta unaweza ukaingia tu mpaka chumbani huku ukaona sample. Hichi chumba cha hapa baada ya corridor, hii ni sehemu ya kuwekea vifaa vya kufanyia kazi na vitu vingine vingine kama ndoo, majiko, ndo yote yanakaa hapa. Alafu hapa kuna mlango wa kuingia chumba cha mkono wa kulia ukiwa unaingia. Kwenye hichi chumba kinatumiwa na watu wawili. Ina maana hapa kuna vitanda vitatengenezwa hivi.
Kitanda kitatengenezwa mwisho kuishia humu. Vitanda vya miti vitatengenezwa mwisho humu. Na hapa mwisho humu.
Mmepima saizi ya magodoro?
Saizi ya magodoro ndiyo tumepima.
Okay.
Mtu mmoja atalala hapa, atatengeneza kitanda hapa cha miti, afu juu ataweka godoro. Mwingine atatengeneza hapa, ataweka godoro. Umeona? Alafu pia hichi chumba kina kabati. Kabati yetu ni hii hapa. Tumedesign kabati moja nzuri sana. Hii kabati itakuwa ina drawer mbili kubwa. Umeona? Kutakuwa kuna miti ya kwanza itapita humu, alafu kutakuwa kuna miti ya pili ambayo inapita humu. Ina maana huku chini anaweza akaweka mmoja mabegi yake na vitu vyake vyote ambavyo anatumia, na mwingine akaweka sehemu ambayo inafuatia. Na chumba cha pili vile vile ni mfumo huu mmoja ambao tunatumia.
Okay.
Ila baada ya kukandika chini tena tutakandika udongo wa mfinyanzi ili pawe pagumu pasiwe pana vumbi,
Kusakafia.
ili kuepusha magonjwa ya mafua na magonjwa mengine mengine ambayo yanaambukizwa kutumia vumbi.
Yaani spidi ipo good sana, yaani ni nzuri sana kwa sababu
Unadhani inawajenga ama inawaumiza?
mi naona yani inatujenga, ni kwa sababu yani hiyo spidi ambayo tulikuwa tunataka sisi tuende nayo hii hapa tu, pale yani kwenye yale matenti tungekaa hata mwaka mzima, afu huo mwaka tusikute kwamba hatujafanya kitu chochote. Kwa hiyo ipo good sana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ule mwaka wa uzalishaji wote mngeutumia kwenye tent.
Tungetumia kwenye tenti kwa sababu kulala la sasa bora kwanza hivi sana yani kwenye kazi furu. Kwa hiyo majani ndio ametubania, lakini hamna noma, tutawezeka.
Kwa mtazamo wako ukiwaangalia vijana wenzio na wewe mwenyewe na hii ratiba ya kumaliza kesho, unahisi kuna vijana ambao watalala bila ya nyasi, bila ya paa?
Aisee, mimi nadhani baadhi wachache sana, kwa sababu kama hawa wale jirani na wale kule hivi hao hata sisi pale tutalala bila nyasi, kwa sababu nyasi kaenda kukata Bosongo. Bosongo mwenyewe kama vijana wanavyomjua ni ndio hivyo yani, roho hawezi kazi sana kivile, kwa sababu
Kwa hiyo mmeshajipanga kulala mkiwa hamna paa.
hatutalala hivyo hivyo, si ndivyo? Huo ndo yani, huo ndo mwanzo wa maisha. Kwa hiyo vitu vitamu waga viji kama vya kufikiria tu.
Kirahisi rahisi. Asante sana.
Kwa jina naitwa Richard Mavoko.
Bwana Rich Mavoko huyo.
Sasa mna Usige majina.
Safi.
Sio nisige. Sasa jina la nani?
Rich Mavoko.
Eh.
Rich, hebu niambie mimi na swali langu ni hii spidi ambayo mmepelekwa nayo mbio.
Na.
Hebu unaizungumziaje hii? Kuna kama kuonewa ama unadhani inakusaidia?
Kwa kweli blaza, kwa mimi sionei wala nini, ila halmashauri ndo wanatusumbua kutupa nyasi. Maana wangekuwa wamewaisha nyasi, saizi tungekuwa tumechukua hatua nyingine kwenda nyingine.
Okay, lakini ukiachana na tatizo hilo, unadhani inakusaidia kukupa akili ya kutafuta mbinu nyingine ama inakufanyaje hali kama hii?
Yaani tena inanipa mwamko mkubwa sana, maana hapa nipo nimejifunza mambo mengi kupitia hii kazi.
Okay. Tupe basi voko moja.
Kwa sasa hivi sijajiandaa.
Tupe voko.
Hajajiandaa nini?
Tupe voko. Tupe voko.
Labda siku nyingine.
Siku nyingine. Haya.
Jina langu naitwa Daudi Mambo.
Daudi, unaionaje spidi mnayopelekwa nayo puta?
Na spidi kwa kweli wanatupa changamoto nzuri sana.
Walimu wanavyowapeleka wanawaonea eh?
Kwa maana laiti kwamba wasimamizi wanakuwa wapole na kazi lazima iende taratibu, lakini wanapotuhimiza wanatupa ndoto za baadaye tuzikumbuke.
Na hapa wanawakumbusha kwamba mkiwahi kuhamia huku na uzalishaji unaanza mapema.
Ndio mzee.
Na hata lengo letu la kutafuta mkwanja linafikiwa mapema.
Ndio, lakini kwamba sisi tukienda kukaa kwenye matenti kule, nikuta kwamba ndio hata miaka miwili kwenye matenti, sababu uzembe unakuwepo. Na naomba kitu kimoja, halmashauri upande wa vifaa, mfano nyasi, wanatuchelewesha sana. Kwa hiyo inabidi siku mbili hizi watu tushaezeka huku tumehamia makwetu.
Nyumba yako iko wapi?
Mbangu hii hapa.
Unaonaje kesho mtalala
Kesho mtu tunalala.
bila paa?
Itafahamika.
Lazima paezekwe, lazima paezekwe.
Ila tunalala. Ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Donald Edward.
Donald, umejiandaa kulala bila paa kaka?
Hapo uwezekano wa kulala na paa upo kwa sababu baadhi ya kijana mwenzetu kaenda kukata nyasi na babu kasema Ambaye hata husika kule nyasi hata pia. Kwa maana sisi tunahakika kwamba leo nyasi tunaweza tukapata.
Kwa mfano ukikosa nyasi hizi za kawaida, unatumia akili gani nyingine ya kuwezeka?
Tutalala.
Kuna akili gani nyingine ya kutumia kuhakikisha mvua ikinyesha hauloi? Mfano umekosa nyasi hizi ambazo wenzenu wameezekea.
Hapa cha kufanya, kwa sababu yale magodoro aliyotupa yana vilailoni fulani, kwa hiyo itabidi tuvitoe vile vilailoni tutundike juu pa kulala tu kwa muda wa siku mbili kadhaa, ili tunaposubiri nyasi tujiokoe na ile mvua itakayonyesha. Lakini na uhakika kwamba uwezekano upo wa kulala hata bila paa.
John Emmanuel, nyumba yenu hata udongo haijakandikwa.
Nakwambia hilo hata halina wasiwasi, kuanzia leo udongo itapata bila tatizo lolote yani.
Nyasi,
Nyasi naona kuna mwenzetu mmoja ameenda kukata nyasi kule, kwa hiyo hatuna shaka na nyasi kabisa.
unaionaje hii spidi ambayo mnapelekwa mbio? Unadhani ni kitu kizuri ama kinawaumiza?
Ni kitu kizuri kwa sababu ndo kazi yetu na ndo changamoto za maisha hizi yani.
Na ndio inakujenga.
Na ndo inavyonijenga kuwa strong bila wasiwasi wowote yani.
Kwa maana ya kwamba huwezi kujua lini kitatokea nini.
Basi ndo hivyo hivyo, ndo maana nakaza msuli mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe nijiweze kujinafasi mimi mwenyewe kwa wakati wangu unaokuja kwa baadaye.
Wewe umechelewa sana kuingia kijijini. Baada ya kuingia unaonaje maisha ya hapa?
Maisha hapa kidogo, kwa sababu nilichelewa kidogo, yanaenda vizuri tofauti nilivyokuwa nimeingia mwanzo.
Na unadhani utapata vitu kichwani kujifunza?
Nitapata tena sana sana, mpaka sasa hivi nina kitu ambacho kimeingia tangu nimefika kwa siku mbili tatu hizi zilizopita hapa. Tangu nimefika hapa nimepata mabadiliko fulani kwa sababu nimejifunza kitu kutoka vijana wenzangu ambao niliwakuta hapa, na mimi nimepata kitu. Kwa hiyo sina shaka yoyote nitazidi kujifunza kutokana na mazingira ambayo naishi hapa.
Maulidi, vipi?
Naam. Safi.
Mambo vipi?
Safi.
Taja jina lako kamili.
Kwa jina naitwa Maulidi Abubakar.
Maulidi, vipi kwanza mkono?
Naam. Mkono wangu unaendelea vizuri, lakini japokuwa maumivu makali hapo kidogo kwa mbali.
Ilikuwaje huo mkono?
Ni bahati mbaya kijana alinikata panga.
Ilikuwaje mpaka akakukata panga?
Tulikuwa katika mazungumzo ya kawaida, bahati mbaya nikawa najinyosha, akazania nataka kumpiga ngumi akanikata panga.
Lakini bahati mbaya.
Ni bahati mbaya. Ndio.
Spidi hii mnayopelekwa pelekwa unaionaje?
Spidi hii mimi naona nzuri kwangu kwa sababu inaniletea mafanikio, pia inanipa kujiamini. Kwani nyumba yangu naamini hadi kesho nitakuwa nimemaliza, nitakuwa nimekandika. Japokuwa nyasi ni shida kidogo, lakini naamini kesho lazima nimalize.
Uko tayari kulala bila paa?
Ndio, nimekubali.
Mama nani? Taja jina lako.
Naitwa Winfrida Saidi.
Winfrida, nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu hii hapa.
Na wewe uko hapa? Na ndo hamjaweka hata udongo wala nini?
Kesho hapa tunatakiwa tupamalizie. Leo tunafunga, kesho tunakandika, tunapoweka tunawezeka na nyasi.
Unaizungumziaje spidi mnayopelekwa nayo
Spidi nzuri sana kwa sababu inatujengea mazingira mazuri.
ya kufanya vitu kwa haraka?
Kufanya vitu kwa haraka, hata baadaye tukijitegemea naamini.
Vijana wako wachapa kazi, hakuna mvivu wala mchovu, nalilia waitisite, usituone mbele yako. Vijana wako wachapa kazi,